Lakini pia kuna kitu chingine ambacho kimetengenezeka hapa kwetu Mafia. Unapofanya jambo lolote la maendeleo, kila mmoja anaogopa ushirikina, yani kwamba kifanya hiki Mafia labda naweza nikafanywa kitu kibaya, nikarogwa, nikafanywa hivi. Na hizi ni moja ya superstition, ni imani tu za tuseme za kipumbavu na za kishirikina ambapo hazina tija yote katika maendeleo ya jamii. Kama hiyo nchi nyingi zisingeendelea, hata huko Dar es Salaam watu wasingeendelea, umeona. Lakini tunaona kwamba wenzetu wanafanya maendeleo kwenye visiwa vyao. Kama leo Zanzibar, ukenda Pemba, watu wanafanya biashara vizuri.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na
Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Na leo ni Jumatano nyingine ambayo kila ikifika siku ya Jumatano tunakuletea kipindi pendwa cha Nyundo ya Haswa. Na leo katika Nyundo ya Haswa tumefika Tash Oil na kuzungumza naye mambo mengi ambayo yeye amebarikiwa kuyafanya hapa katika ofisi yake. Tutazungumza, tutamfahamu yeye ni nani. Inawezekana tunasema Tash Oil lakini ana jina ambalo anafahamika. Atajitambulisha ni nani na kwa nini ameamua kufanya hii kazi hapa katika kisiwa cha Mafia. Habari yako?
Nzuri. Salamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Abdulkadir Ali Kulatain, ni mzaliwa wa Mafia, ni upande wa mama, ni hapa familia ya Mzee Lodi, ni maarufu sana, na upande wa baba ni familia ya Mzee Kulatain. Na watu wengi ambao wananifahamu hivyo. Hilo ndio jina langu kamili, lakini jina la kazi zangu na biashara zangu hutumia jina la Tash, na ndio chanzo na sababu ya kuitwa Tash Oil hapa Mafia.
Kwa ufupi ulivyotueleza, unaonyesha kwamba ni mzaliwa wa kisiwa cha Mafia kwa pande zote, baba na mama. Wengi wa wakazi wa kisiwa cha Mafia tunaowafahamu ambao wenye uwezo na tusiowafahamu wengine, wana kawaida ya kuwekeza nje ya kisiwa cha Mafia, japokuwa katika kisiwa hicho kuna uhitaji. Hili unawaambia nini wawekezaji kama hawa? Lakini kabla kuambia nini, ni kwa nini wewe umevutiwa kuwekeza hapa katika kisiwa cha Mafia?
Kwanza jambo ambalo lilonivutia kuwekeza katika kisiwa hiki cha Mafia, mimi ni mfanyabiashara naangalia fursa na pia naangalia zile nyenzo zangu nazotaka kufanya. Je, katika ile sehemu husika naweza nikafanikiwa? Sasa baada ya kufika hapa Mafia na kuona kuna fursa kubwa sana, baada ya kuona watu wanahangaika sana upatikanaji wa mafuta na wananunua mafuta kwa bei za juu, ndipo nikapata wazo la kuja kutafuta sehemu na kufungua biashara hii. Kwanza kupata service ya uhakika, watu wapate mafuta kwa uhakika. Pili, wapate kwa bei nafuu, na tatu, kujaribu kutoa ajira kwa vijana wa Mafia, na nne, kuweza kubadilisha muonekano wetu wa Mafia, kwa sababu moja ya maendeleo ya kisiwa au ya sehemu yote lazima kupatikane na vituo vya mafuta, kuwe na accessibility ya kupatikana muda wote. Kwa hiyo kwa hilo ni moja ya vitu ambavyo tumekaa na kufikiria na vikatutia tamaa ya kuja kufungua vituo hivi vya mafuta, na kusudio letu sisi ni kuendelea, so hii tuishie hapa tu. Kama unafikiri utaona, ndugu mtangazaji na watazamaji, kwamba sasa hivi tumeanza kutengeneza kituo kingine cha pili na tunategemea labda ndani ya wiki 2 au 3 zijazo tutaweza kukifungua kituo hicho, na hicho pia kitakuwa kipo mjini pale Pwani, na pia hapo kutakuwa kuna ajira ambao wataajiriwa watu hapa kutoka hapa hapa Mafia, lakini sio kwa kutoa ajira tu, bali jingine ni kuongeza mapato ya kisiwa cha Mafia kwenye halmashauri yetu.
Na katika hayo yote manne uliyoyazungumza, umeona mpaka sasa manufaa yake ama uthibitisho wake kwa hadi sasa unaona unaendaje?
Ya, kwenye hayo kwa kweli tumeona tuna mafanikio makubwa kwamba hata vijana ambao tumewaajiri tumeona ni vijana ambao wamebadilisha system zao za maisha binafsi, lakini pia tunaona maendeleo kwetu sisi wenyewe wawekezaji na hata halmashauri, kwa sababu tunapolipa pesa kama service levy, tunapolipa kodi na tunapolipa wafiji na vitu vingine hivi vinasaidia moja kwa moja direct kwenda kwenye huduma za jamii, ambazo pesa hizi ndio zitachangia kutengeneza barabara, kutengeneza madawa hospitali na vitu kama hivyo.
Na labda tuzungumze, hongera kwa hilo kwanza, na Mungu akubariki azidi kufikisha kule ambapo unahitaji zaidi ili kuwasaidia na wengine, kwa sababu unaponufaika wewe na kuna nyuma yako ambao wananufaika pia. Labda tuzungumze hawa, tuwaambie neno wale ambao ni wakazi wa kisiwa cha Mafia, wazawa, wana uwezo huu wa kutumia fursa kama ulivyoitumia wewe, lakini bado wanaona kuwekeza nyumbani si kitu kizuri. Labda una nini la kuambia?
Okay. Kwanza nimefurahi umeniuliza swali hili kwa sababu watu wengi sana walinifuata kuniuliza kwa nini wewe umeamua kuja kufungua kituo cha mafuta, umetumia hela zako nyingi kuja kuwekeza Mafia, kwa nini usiende kufanya Dar es Salaam na sehemu zingine? Lakini mimi ni mzalendo, mimi ni mzaliwa wa Mafia. Nachoamini mimi kwamba maendeleo kwanza nyumbani. Lakini kuna vitu pia vya kusikitisha. Mafia kuna watu wana uwezo mkubwa sana, lakini unakuta mtu ana hiari kwamba akae Mafia akiwa anafanya biashara ndogo au akiishi sehemu ambayo banda tu la kawaida, lakini huyo huyo mtu ukienda Dar es Salaam ana nyumba, ana uwekezaji mkubwa ambao ameufanya. Lakini siku zote wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo ni vyema ndugu zangu ambao wana uwezo na ni wafanyabiashara wakubwa wakalifikiria hilo, wakawekeza zaidi nyumbani, kwa maana kwamba tutapowekeza hapa mapato yatapatikana hapa, watu watapata ajira hapa na maendeleo yatapatikana. Lakini kinyume na hivyo vitu tusitarajie kwamba watu watoke nje ndio waje kuwekeza kwetu, ni aibu. Ifike muda kwamba kila kitu kishikwe na watu wenyewe wa Mafia. Asante.
Asante. Unahisi labda nini au ni ipi sababu ambayo unadhani inapelekea kama ulivyosema, nikinukuu maneno yako, utamkuta mtu anafanya biashara Mafia ni ndogo, maisha yake yako chini, lakini tayari amewekeza sehemu nyingine. Unahisi labda hapa kuna nini katikati?
Kwanza kuna mentality. Kuna watu akili zao kwamba wanaona kwamba nitapokuwa na nyumba Dar es Salaam au nitapokuwa na biashara Dar es Salaam labda nitaonekana ni mtu mmoja ambaye nipo kwenye high class. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kimetengenezeka hapa kwetu Mafia. Unapofanya jambo lolote la maendeleo, kila mmoja anaogopa ushirikina, yani kwamba kifanya hiki Mafia labda naweza nikafanywa kitu kibaya, nikarogwa, nikafanywa hivi. Na hizi ni moja superstition, ni imani tu za tuseme za kipumbavu na za kishirikina ambapo hazina tija yote katika maendeleo ya jamii. Kama hiyo nchi nyingi zisingeendelea, hata huko Dar es Salaam watu wasingeendelea, umeona. Lakini tunaona kwamba wenzetu wanafanya maendeleo kwenye visiwa vyao. Kama leo Zanzibar, ukienda Pemba, watu wanafanya biashara vizuri, na ukienda Zanzibar huwezi kufananisha na Mafia, kila kitu kipo pale, lakini hivyo vitu hamna au hamna washirikina. Kwa hiyo hii imejengeka sana, na kuna watu ambao pia wapo Dar es Salaam pale kwa miaka mingi na wana investment kubwa sana, lakini unapoambia bwana turudini nyumbani tukafanya investment hata kama ni kidogo, mtu anakuambia siwezi kwenda kule bwana, kuna hivi kuna hivi kuna hivi. Kwa hiyo tujaribu kutoka kwenye hizi mentality. Hizi mentality za shirikina na vitu vya kufikiria vitu vibaya vibaya, tutashindwa kukipa maendeleo kisiwa chetu. Tujaribu kubadilika, tulete maendeleo.
Asante. Licha ya faida ambazo umetuelezea na jinsi unavyotaka kisiwa kiwe, labda unakumbana na changamoto gani ama vikwazo gani katika kuhakikisha unafika pale ambapo unapalenga?
Changamoto ni chache compared na ushirikiano. To be honest, tunapata ushirikiano mkubwa kutoka kwenye mamlaka za serikali, TRA, mkuu wa wilaya, halmashauri na sehemu tofauti za serikali. Tunapata mshikamano mzuri, tunapata ushirikiano mzuri, na hata kwa raia wananchi wa kawaida wa chini pia tunafanya nao vizuri. Changamoto zilizopo ni chache. Changamoto kubwa tulikuwa nazo kwa sasa, tuna changamoto kwa upande wa bandari, lakini hilo tumeshajipanga na wenzangu ambao tunafanya biashara mafuta kujaribu kwenda kwenye mamlaka husika kuwaomba Namna ya kuweza kutusaidia. Changamoto ya kwanza kwenye bandari, kwanza kwenye ushushaji wa mafuta Nyamisati, tumekuwa ni watu ambao hatuna sehemu maalum ya kushushia.
Basi hadi kufikia hapa, mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, hususan katika kipindi chetu pendwa cha Nyundo ya Haswa. Kufikia hapa, mimi na Tash Oil hatuna la ziada. Kitu kikubwa ambacho tunapenda kukuambia, endelea kuangalia Haswa TV, kusubscribe na kushare na wengine wote ili kukipanua kisiwa chetu cha Mafia. Tunaamini kukua kwa Haswa TV ni kufahamika kwa kisiwa cha Mafia, kwa sababu habari zetu nyingi tuna base katika kisiwa pendwa cha Mafia. Asanteni, endeleeni kuangalia, tunawapenda wote. Hadija Waziri, sina la ziada.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na